Tupo katika muda wa kuendelea kujaza fomu za Green Card Lottery. Bahati nasibu ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Swali mojawapo ambalo linawachanganya watu ni level ya education, na hasa kwa watu ambao wana diploma. Swali hilo linakuwa laulizwa kwamba je, mimi nina diploma, nijaze education level ipi katika application ya Green Card Lottery? Nimekuja kugundua kwamba watu wengi wana education level ya diploma na wana apply Green Card Lottery, lakini ukienda kuangalia ile form haina sehemu hata moja yenye education level ya diploma. Kwa nini hawajaweka diploma? Na wewe kama unayo uchague level ipi kama diploma haipo kama education level? Sasa sitaki niweke mambo ambayo yatakuja kukuconfuse. Nataka nikusaidie kwanza uelewe nini kinachoendelea. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na mimi, jina langu ni Ernest Boniface Makulilo. I go by EBM. Nina YouTube channel mbili, ya Kiswahili ambayo sio kubwa sana, ambayo inaitwa ni EBM Swahili. Kwa ukienda kwenye YouTube ukaandika EBM Swahili utanipata, au ukaenda youtube.com/EBM Swahili. Kwenye channel ya Kiingereza ni EBM Scholars, youtube.com/EBM Scholars utanipata pale. Kuna videos nyingi. Nachokuomba subscribe kwenye channel yangu zote mbili na hakikisha kwamba unanufaika na ninayoyatoa katika channel zangu hizo. Turudi katika swala zima la elimu. Kwanza, diploma ni nini? Inategemea na uko nchi gani au uko katika eneo gani. Kwa upande wa Marekani, diploma sio level ya elimu, sio hatua ya elimu. Ila katika nchi yako diploma ni education level. Kwa Marekani, mtu ukisoma darasa la kwanza mpaka la saba, ukimaliza wanakupa cheti. Ukisoma primary school ukimaliza kuna cheti cha kumaliza cha kuhitimu elimu ya shule ya msingi. Ukimaliza ordinary secondary school kwa wale walioko Tanzania na Uganda, ila kwa Kenya ukimaliza tu form 4 Kenya ni high school. Ila ukimaliza ordinary secondary school, junior high school, wanakupa certificate kwamba umehitimu hiyo elimu. Ukamaliza high school watakupa cheti umehitimu high school. Ukimaliza bachelor's degree watakupa cheti you have been awarded bachelor degree in maybe economics with upper second whatever umemaliza. Ukimaliza masters watakupa cheti cha kumaliza masters. Ukimaliza PhD watakupa cheti cha kumaliza PhD. Kila cheti unachopewa regardless ni hatua gani, iwe ni primary, iwe ni secondary, iwe ni chuo, bachelor, masters au PhD, kile cheti ndicho kinachoitwa diploma. Kwa Marekani, diploma is the certificate of award you have been given after finishing a certain level of education. Sio hatua ya elimu, ni cheti tu. Yaani Marekani hatumii neno cheti. We don't use nimeenda kuchukua cheti changu cha kumaliza chuo. Hatutumii neno cheti kwa maana ya certificate. Hapa neno certificate linatumika kama certification, kama kupewa kibali, license maalum, kama vile umekuwa certified kuwa lawyer kwa kufanya bar exam, umekuwa certified kuwa CPA accountant, certified public accountant, umekuwa certified kuwa mtu fulani. Certification, certificate inaenda zaidi kwenye masuala ya certification, kwamba umemeet requirements fulani za body fulani. Kwa hiyo neno certificate hapa hatutumii katika mazingira hayo. Hapa neno cheti tunatumia kama diploma. Na kwa sababu Green Card Lottery imeandaliwa katika maisha ya Kimarekani, kwa wenyewe pale hakuna level inayoitwa diploma. Hapa mtu anaanza elementary school, primary school, kindergarten, then middle school, high school. Ukimaliza high school unaenda chuo kikuu, unaweza ukaenda ukasoma kitu kinachoitwa chuo ambazo ni community colleges, ambazo unapewa associate degree, unasoma miaka miwili. Bachelor Marekani ni miaka 4. Ukiendelea mwaka wa 3 na mwaka wa 4 unapewa bachelor's degree. Ukienda masters, ukienda unaenda kufanya PhD. Hakuna kitu kinachoitwa postgraduate diploma, si postgraduate certificate hapa Marekani. Hapo ukienda kusoma kozi za chuo kikuu, iwe ni masters Au kozi kama za masters kama mbili tatu, afu usipewe ile level ya masters, wanaita ni graduate non degree, graduate non degree courses. Kwa lazima ujue kwamba Marekani hawana hivi vidude sijui postgraduate nini. Kwa kitu kikubwa ni kwamba kama wewe una diploma, fanya yafuatayo. Kumbuka nimezungumza kwamba katika nchi zinazotoka sisi diploma ni level kubwa ya elimu. Wengi wetu ni baada ya high school, ni level ya elimu ambayo ni baada ya sekondari, unaenda kwenye chuo fulani, kwa ni level kubwa. Kwa kama wewe una apply lakini una diploma, wakati unasoma sekondari ulimaliza high school. Kama ulimaliza high school alafu ndio kaenda diploma, katika form ya Green Card Lottery chagua high school level of education, kwa sababu high school ndio kigezo cha kwanza bila kuwa na vigezo vinginevyo cha kupewa green card. Usichagua vocational kama una high school. Nitakwambia kwa nini. Kama una elimu ya high school kwanza, ulisoma mpaka ukamaliza high school, alafu ukaenda kufanya diploma, chagua high school level, usichague university courses kwa sababu hukusoma chuo kikuu. University course ni kama umeenda kusoma bachelor degree, hujamaliza kusoma bachelor, ila ukaenda kusoma kozi za diploma kwenye chuo chako unachokisomea, hicho chuo chako sio chuo kikuu. Kwa hiyo chagua high school. Halafu sasa, kama ulisoma hukumaliza high school, ulishia primary, ulishia sekondari, lakini hukumaliza. Naposema kumaliza maanisha kwamba hata kama ulipata F zote lakini ulimaliza. Kama hukumaliza high school alafu hukumaliza high school halafu ukaenda kusoma diploma, kwa hiyo una diploma lakini hukusoma high school, chagua vocational education training or vocational education kama education level. Kama ulisoma sekondari hukumaliza high school, chagua vocational education. Ukichagua vocational education ni lazima uprove kwamba una 2 years of work experience kama ukishinda, kwa sababu kumaliza high school. Kama una diploma lakini una elimu ya high school tayari, ukiprove elimu ya high school unapewa. Nadhani hapo nimeeleweka vizuri vya kutosha. Kama ulimaliza high school ukaenda diploma, chagua high school. Kama ulifanya ulisoma ukumaliza high school ukaenda kufanya diploma, chagua vocational. Kama sasa hivi unasoma chuo kikuu bachelor's degree, hukumaliza au hujamaliza chuo kikuu, umesoma kozi moja kozi mbili, ndio umeanza chuo sasa hivi, uko semester ya kwanza au uko semester ya tatu, wewe ni mwanafunzi, chagua some university courses. Kama umemaliza, tunaposema kumaliza chuo kikuu hatumaanishi kwamba mpaka uvae graduation gown, kwa sababu kuna watu wengine wanamaliza chuo lakini graduation ni mwezi Disemba au end of November, tayari DV lottery application inakuwa imeshakwisha. Usisubirie graduation gown kumaanisha kwamba umegraduate. Kugraduate maana yake umemaliza all education requirements, umeshafanya mitihani yako yote, huna supplementary examination kurudia, umeshafanya kila kitu, basi wewe umesha graduate. You are no longer going back to school, you have completed all assignments na matokeo yako tayari. Maana yake ni kwamba ukipata kazi sasa hivi, hata kama graduation haipo, wewe una submit transcript yako kama mtu aliyomaliza bachelor's degree. Kwa hiyo utasema undergraduate au degree unayo. Kwa nikutakie tu kwamba uondokane na hilo changamoto nakutana nayo. Kama umefanya kosa katika kuweka tayari umeshajaza, usifanye kosa kwenda kujaza tena, inatosha. Ukishinda utaenda kuweka education sahihi kwenye application ya visa. Hutokatazwa. Kosa la kuweka education level tofauti au sio sahihi haikuzuiwe kupata green card lottery, na haikuathiri wewe, mfano haikuathiri wewe kwenda kupewa visa. Makosa kama kusema kudanganya, hapo hujadanganya, umefanya tu kosa. Lakini ukiambiwa kama wewe marital status ukasema mimi niko single wakati you are married, au mimi niko married wakati uko single, maana hiyo purposely umedanganya. Ukaambiwa kwamba number of children ukaweka 0 wakati una watoto wawili au una mtoto mmoja, hapo umedanganya, utanyimwa visa.
Lakini education kama umesema pale some university courses wakati una diploma haikuathiri chochote kile pale. Ukishinda utaweka correct education level ulionayo.